Maji, turejee katika jumba la mikutano la KICC ambapo Rais William Ruto anazungumza hivi sasa.
Kuwa Bonde la Ufa, nimekuwa mpaka Nyanza nikifanya harambee ya wanabodaboda. Mimi nimefanya harambee kama 200 za watu wa bodaboda, na nimetumia pesa zangu karibu kwa miaka 8, 9, 10 imepita, karibu shilingi milioni 250 katika sekta ya bodaboda kuwafanyia harambee. Nasema hivyo kwa sababu nataka muelewe umuhimu wa sekta hii ya bodaboda. Nakumbuka wakati mmoja tukiwa Kisumu kwa mkutano fulani, kulikuwa na msukumo mkubwa sana, ikisemekana watu wa bodaboda ni wakora, watu wa bodaboda ni wezi, watu wa bodaboda hii na ile na ile, lazima tufanye hii na ile na ile. Nikasimama pale Kisumu, na mnakumbuka hiyo mkutano, nikasema watu wa bodaboda ni wafanyabiashara kama wafanyabiashara wengine, na kama kuna wahalifu, wahalifu washughulikiwe kama vile wahalifu wengine wote wanashughulikiwa, si ndio? Kwa sababu kulikuwa na msukumo ya watu kusema, kwa sababu kuna watu wa bodaboda wachache wahalifu, wanachukua mali ya mtu, wanaingia kwa bodaboda, wanakimbia, wanafanya hii, wanafanya hii. Watu wengi wakasema hii sekta iko na wakora, na nikakataza, nikasema this sector is as good as any other business, si ndio? Hata nikauliza wakati mmoja, kwa sababu siku hiyo kulikuwa na mkasa ama kashfa kubwa sana ya watu ya KEMSA walioiba pesa ya COVID. Sasa nikawauliza siku hiyo, kwani wale watu wameiba pesa ya COVID walikuwa ni watu ya bodaboda? Si walikuwa ni wakora tu kwa ministry ya health walikuwa huko? So nataka kwanza tukubaliane ya kwamba bodaboda ni biashara kama biashara zingine katika Kenya. Na ndio sababu wakati nimetengeneza serikali, nimeunda wizara maalum ya cooperative na micro, small and medium enterprise ya kushughulikia wafanyabiashara wote wadogo wadogo. Na ndio sababu kazi yangu ya kwanza, mpango yetu ya kwanza ni ile Hustler Fund, kwa sababu nilijua kuna mtu anahitaji saa zingine shilingi 200 ama 500 aweze kuunganisha biashara yake, watoto wapate chakula, lakini hiyo 500 saa zingine kupatikana inakuwa ni balaa. Na nikasema kupatikana hiyo 500 sio lazima ujue mtu yeyote, sio lazima uwe rafiki ya mtu yeyote, sio, hakuna kamati ya kwenda kufanya mkutano na mjadala wa kuuliza maswali. Wewe jina yako ni nani? Wewe ni wa chama gani? Wewe ni wa community gani? Wewe unatoka wapi? Hapana. Nikasema kamati ya kupata Hustler Fund ni wewe na simu yako. Hiyo ndio komiti. Ndio? Komiti unamalizia hapo. Unapiga maneno maneno kwa simu yako, ujipange hapo, unapata pesa. Unaendesha biashara yako. Na nikasema wananchi walikuwa wanalipa kwa Fuliza shilingi 1% per day, ambaye ni 360% per year. Nikasema hii Hustler Fund itatoka 360% per year tuteremshe chini mpaka 8% per year.
Kama unataka kuhesabu per day ile riba unalipa ni 0.002%. Kutoka 1% mpaka 02 huko ikisonga. Tunaelewana? Ndio kila mtu awe na uwezo ya kuweza kufanya biashara yake, kuunganisha maneno haraka haraka. Saa hizi tumelaunch pale Embu awamu ya pili ya Hustler Fund ambaye sasa itashughulikia wenzenu, itashughulikia wale sasa watu wako kwa vikundi, na kundi inahitaji minimum watu 10. Kufikia sasa zile vikundi ambazo zimetengenezwa Kenya inakaribia 100,000, 100,000 groups ambazo wamejiunga. Pia kuwa katika kikundi sio lazima ujulikane na mtu yeyote. Lazima wewe na watu yako, kama ni watu 10, kama ni watu 20, mnaungana kwa kikundi, na tumesema hiyo kikundi tutawapatia kati ya shilingi 20,000 na shilingi 200,000. Na hiyo pesa haihitaji logbook, haihitaji title deed, haihitaji ujulikane wewe ni nani. Ile mtandao itashughulikia kujua wewe ni kiwango ya aina gani. Tumehakikisha ya kwamba everybody's credit rating can be achieved without pushing people to corners where they have to look for collateral. We are changing the collateral mechanism in Kenya so that it is dependent on everybody's creditworthiness, on everybody's behavior. Kama wewe ni mtu muungwana ambaye ukikopa pesa unalipa, kesho ukikopa unakubaliwa kukopa mara mbili, kesho kutwa unakopa mara tatu, na tunasonga. Mimi nataka niwapongeze Wakenya. Kufikia sasa, kwa muda wa miezi chache, maybe 7 months, Wakenya wamechukua pesa kutoka Hustler Fund shilingi bilioni 31. Nyinyi mnaelewa? Watu milioni 7 na laki moja kila siku wanakopa kwa Hustler Fund na kulipa. Wanakopa, wanalipa. Wanakopa, wanaendesha biashara yao. That is, huko ndio mimi nataka tuelekee. Mimi nataka niwaulize nyinyi wana bodaboda. Nitaongea na nyinyi baadaye. Sababu gani tunataka nyinyi mkue katika sako? Kwa sababu tunataka tuwapange vizuri mkiwa ndani ya sako. Na mimi nataka niwaeleze hivi. Siasa mimi naelewa, na hata nyinyi mnajua mimi naelewa. Mnajua mimi naelewa siasa, si ndio? Hapo niko na ufundi kiasi. Mimi nataka niwaambie mambo ya bodaboda, mimi sitaki siasa ndani yake. Bodaboda ni biashara. Tunaelewana? Bodaboda ni nini? Biashara. Kama wewe ni mtu ya chama hii ama chama ile, pelekana na chama yako mahali ingine. Hapa mimi nataka tukubaliane na nyinyi, tutapanga biashara. Wale watu wengine walinitangulia walikuwa wanajaribu kutumia bodaboda kupanga siasa, na nyinyi mnajua. Kwani hamjui? Si mnajua? Hiyo biashara mimi sitaki. Mimi nitajipanga na siasa kando na bodaboda. Tunaelewana? Siasa yangu mimi najua kujipanga na mambo mengine. Na mimi sitaki tulete siasa ndani ya biashara ya watu wengine. Tunaelewana? Mimi nataka niwaulize, kama mtu anaendesha bank, akiingiza siasa huko ndani benki itasimama? Kama wewe ni mtu ya kuuza maziwa ama unauza waru ama unauza fertilizer, ukiweka siasa ndani, hiyo biashara itaendelea?